Ni sisi sote tuungane kuhakikisha kwamba nchi yetu ya Tanzania inapata misingi mizuri ya demokrasia, misingi mizuri ya haki, kwa sababu amani ya kweli katika nchi yetu msingi wake ni haki. Ukikosa haki huwezi ukawa na amani ya kweli, unaweza ukajidanganya. Na rais wetu, tuna rais mmoja, maneno yake ya awali yalituvutia sote, pamoja na Mheshimiwa James Mbatia. Tulidhani tunaanza ukurasa mpya, tunaanza kitabu kipya baada ya hii miaka mitano iliyopita, miaka mitano sita iliyopita. Tulitegemea kwamba ingejikita katika kuhakikisha kuwa anatenda haki. Tulitegemea ingetumia uzoefu wake wa kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba kuhakikisha yale ambayo yalipendekezwa na wananchi ya kupata katiba mpya, kupata tume huru ya uchaguzi, hayo anayasimamia. Swala la kuwa rais 2025 yawe matokeo ya kufanya mambo mazuri kwa Watanzania. Mimi binafsi nilimpa ushauri wa wazi, ajikite, ajiwekee lengo binafsi la kuiendesha nchi kwa haki, ya kuhakikisha tunapata tume huru ya uchaguzi, katiba yenye misingi ya demokrasia, kuheshimu mapendekezo ya wananchi, ili hatimaye iwe miaka 4.5, iwe zaidi ya hapo, atakapomaliza muda wake wa urais aweze kutazama kwamba mtu aliyoiongoza nchi kwa kuijengea utawala bora, kuijengea demokrasia, kujengea uchumi shirikishi unaopunguza umaskini na kuongeza ajira ya vijana wetu, ili kamati ya tuzo ya Mo Ibrahim imuone huyu mama, na atastahiki sasa kuitwa mama, aweze kupata tuzo hilo. Tulifanya haya kwa nia njema, lakini kwa kweli hapa katikati lililotokea sijui kuna nini huko, lakini aelewe hii ni nchi yetu sote. Na sasa sisi ambao tumo katika vyama vinavyohitaji mageuzi, vinavyohitaji demokrasia, tuweze kuunganisha nguvu zetu zote, na sio sisi tu, hata wana CCM, kwa sababu bakora za CCM hazina ubaguzi. Sio kwamba ukiwa na kadi ya CCM utakapotuma muamala utaweka namba ya kadi yako halafu hapata kuwa na tozo. Wote miamala, ukifanya muamala, mtu yuko huyu unampelekea shangazi yako, mzee wako, senti kidogo zinakatwa, wewe unakatwa na huko anakatwa. Na bado nchi yetu ndiyo miongoni mwa nchi yenye makato makubwa ya hizi kampuni za simu tunapofanya miamala. Leo na serikali inaongeza tozo, na kama ilivyozungumzwa hapa, kama tungekuwa na wabunge wanaotokana na wananchi wasingepitisha bajeti yenye tozo za miamala. Hii miamala siku hizi, teknolojia ya miamala ya simu ni nyenzo ya ujasiriamali, inatumiwa kwa ujasiriamali kuanzisha shughuli za kufanya biashara na vijana kuajiriwa. Serikali inayomjali mwananchi ingetazama namna gani makampuni ya simu yaweze kupunguza tozo zilizopo.
Sio serikali na yenyewe inaongoza tozo. Ni matokeo ya kuwa na bunge ambalo haliwakilishi wananchi. Hata spika wa bunge alieleza, alisema ataivunja kamati ya bajeti kwa sababu kamati ya bajeti imeongeza tozo kwenye mazao ya wakulima na bunge lilikuwa halina habari. Wakapitisha sheria, wamekuja kugundua kwamba ala, kumbe sheria imepitishwa inaongeza kodi kwenye mazao ya wakulima. Spika analalamika kwa nini kamati ya bajeti haikuliona hilo na kulieleza bunge. Wao wanasubiri posho, hawana habari na madhara ya wananchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata ndani ya CCM yenyewe wako, yuko ndugu yangu mzee wa Vijisenti, mzee Chenge, kapata kura, ndo kaongoza kwenye kura, lakini hakuwa mgombea wa CCM. Bakora za CCM hazina ubaguzi, hata wana CCM wenyewe. Tena wao ndio zaidi, wao ndio wanaocharazwa zaidi, na hawana ruhusa ya kusema alau sisi tunaweza kulalamika. Maana CCM wanahitaji anakukanyaga kidole usilalamike, bora uume meno, lakini usilalamike kwamba usimweleze unaniumiza. Kwa hiyo sina haja ya kubadilisha na kuivuruga hotuba nzuri ya ufunguzi. Jambo la kuzingatia ni umoja wetu. Ndugu zangu, ndani ya chama tuwe na umoja, na watu tunaohitaji kuleta demokrasia tuwe na umoja. CCM wametufundisha vizuri hapa. Hizi bakora za mwaka huu ambazo Mheshimiwa Kikwete aliziita tsunami, tsunami ya 2020, kwamba katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania bara, katika majimbo nadhani tuna majimbo mangapi? 256 nchi nzima, 264 nchi nzima, kwamba sisi Tanzania bara tuna viti hivyo viwili, Zanzibar ndio wana viti 7, Tanzania bara viti viwili vya wabunge wa kuchaguliwa. Haijatokea toka tumeanza mfumo wa vyama vingi. Kwenye uchaguzi wa 2015 wagombea wa ubunge wa viti vya upinzani walipata asilimia 45 ya kura zote. Tungekuwa na mfumo mzuri wa viti, ilikuwa asilimia 45 ya wabunge kuwa ni wabunge wa vyama vya upinzani. Lakini safari hii ilikuwa wala hamna tena utaratibu wa kuzihesabu zile kura. Mimi mwenyewe nimeshuhudia, nimeenda kupiga kura. Nimeenda kupiga kura Mtongani saa 4. Nimeingia kwenye kituo cha kupiga kura, hamna watu. Napewa karatasi na andika namba ya kadi yangu ya kupigia kura. Karatasi hiyo hiyo ndio napigia kura na namba yangu nimeiandika kwenye karatasi. Hamna watu saa 4, naenda kudumbukiza, tayari boksi la kura limeshajaa. Yule askari nilokuwa naye wakati tunapewa ulinzi na askari akasema, ikiwa ndio utaratibu wa kupiga kura ni huu, unaandika namba kwenye karatasi ya kupigia kura, mimi safari hii wala siendi kupiga kura. Zainabu ameenda kupiga kura Temeke huko, ametoka na familia yake watu 7 kwenye kituo chake cha kupigia kura, yeye mwenyewe na ndugu zake, amepata 0 kwenye kituo alichoenda kupiga kura.
Alau wangempa moja awe na ugomvi na mmewe na watoto wake kwamba hamkunipigia kura. Wamempa sufuri. Maana wizi wa safari hii ulikuwa hawana haya kabisa. Tungekuwa Tabora tungesema kapondansoni, manake hakuna haya kabisa kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Na ni aibu. Mama Samia, uchaguzi wa 2020 ni aibu kwa taifa. Kwa hiyo swala la kuwa na tume huru ya uchaguzi ni swala la msingi. Utakuwa unajidanganya ukadhani kwamba 2025 utafanya magumashi kama yaliyofanyika 2020. Hayo huyawezi. Hautaitakia mema nchi. Hauwezi. Aloweza marehemu, vile viatu vya marehemu ni special. Wakati mwingine tunasema bwana kile kilikuwa kidume. Kila mmoja aliogopa hoi bintabani. Maprofesa wanasema bwana umenitoa jalalani. Profesa mzima anasema umenitoa jalalani. Lakini sisi katika kuliomba hili swala na kulidai swala la katiba mpya, mimi nilipokwenda kwenye siku ya katiba na marehemu yupo, nilimueleza kwamba tunahitaji tupate katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Nikamweleza una watu wa kutosha ndani ya serikali. Nikamtaja Mama Samia Suluhu Hassan, alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba. Wakina Profesa Kabudi walikuwa wajumbe wa tume ya Nyalali, tume ya Warioba. Kwa hiyo ana watu wa kutosha kuweza kuhakikisha swala hili tunalikamilisha. Kwa hiyo swala la kupata tume huru ya uchaguzi, na bahati Jaji Warioba kazi hiyo alishaifanya. Ukisoma sura ya tume huru ya uchaguzi tayari inaeleza misingi ya kuweza kuwa na tume huru ya uchaguzi, imeshafanyiwa kazi. Swala liliopo ni kufanya implementation, kufanya utekelezaji.